Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Tahadhari inazidi kutolewa kwa jamii kuhusu ugonjwa wa Mpox ambao umekuwa ukiathiri jamii, ambapo kwa taarifa za awali watu wawili walithibitika kuwa na maambukizi ya virusi ugonjwa wa Mpox nchini Tanzania, ambapo ugonjwa huu ulianza mkoani Kagera na kufuatia mkoa wa Dodoma, Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamii imeshauriwa kuendelea kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na ugonjwa huo, kuendelea na kunawa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono sanitizer, pamoja na kuepuka kusalimiana kwa kupeana mikono. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.
Ugonjwa wa homa ya nyani umeenea sana katika nchi tofauti na ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo tumeona ipo haja, ni kama jukumu letu sisi kitengo cha elimu ya afya kuja katika vyuo kutoa elimu ili wapate kujikinga na huu ugonjwa na kuufahamu zaidi. Ukizingatia wanafunzi wengi katika hivi vyuo wanakaa pamoja muda mwingi na vile vile wanaishi pamoja kama vile kulala, kula na mengineyo. Kwa hiyo wapate kujua tahadhari gani za kujikinga na huu ugonjwa ili usienee. Kumbatiana, kupeana mikono, kuazimana vyombo, na hususan wengi wanakuwa hata nguo wanaazimana wanavaa. Kwa hiyo tabia hii waiwache, kwa sababu ugonjwa unatunyemelea huko Tanzania. Kwa hiyo tuchukue tahadhari za makusudi ili ugonjwa usitufike.
Kwanza ni kwamba nimeweza kujua dalili za kutosha, nimeweza kujua madhara yake, nimeweza kujua hata njia za kujikinga. Kwa hiyo nitatumia elimu hii kuwafahamisha na jamii. Kama tunavyojua katika jamii zetu kuna mambo mengi. Kuna hii kupeana mikono ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kupitia mimi ninakwenda kuinspire people na kumobilize group of people kuweza kuachana na mambo haya, kushikana, labda kuongea, yani ile tukatiana zile chipping zile, nitaweza kuambia watu tu tukae distance between one person to another.
Elimu hii nitafikishia ambao hawajahudhuria katika klasi yetu ya leo. Kwanza hususan kwa sisi tunaokaa mahostel. Kwa kawaida, kwanza leo nimejifunza kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia mahostel mingi tunaazimana vitu tofauti tofauti. Mara ukashika hichi niazime hichi, mara leo nimefua nguo hazijakauka niazime baibui. Kwa hiyo nikifika huko mahostelini na hata majumbani, nitawaambia kwamba tusisubutu kushare vitu vya ndani, vyombo na vitu vingine. Tusisubutu kushare, na kila mara tuwe na tabia ya kunawa mikono yetu tunapoingia majumbani kwetu. Kama sisi lese, kama watu hapa chuo wamekuja chuoni, wame interact na watu tofauti tofauti, lakini baadaye watapanda magari. Tunajua city hizo sio yako peke yako, kila mmoja anakaa, na baadaye utashuka gari, utaenda zako majumbani kwenu, utasalimiana na ndugu zako, mara ushikane shikane. Nitawapa elimu kwamba usisubutu kushikana na mtu kabla ya kunawa mikono.